Hello, mambo vipi aisee? Mko poa sana? Okay, neno limenijia sasa hivi nikasema ngoja nisimame nizungumze na watu. Niwape hili neno. Neno hili linahusu dalili. Dalili ya kijana ambaye atakuwa maskini daima na dalili ya kijana ambaye atafanikiwa. Hapo tu. Ukishaelewa hapa, utajijua wewe una dalili ipi. Alafu itakusaidia wewe kitu cha kufanya. Utaamua. I'm telling you. Hizi dalili ni very common, yani kila mahali duniani kote. Ninachokwambia, dalili moja tu itakusaidia sana kujua wewe una mwelekeo upi kwenye maisha. Watu wengi, nilipokuwa mwanafunzi mdogo, natamani maisha mazuri, natamani kuwa na hiki, kuwa na hiki, kuwa na hiki. Dalili ni nini? Maandiko yanasema matendo, mtawatambua kwa matendo yao. Sasa mimi nakupa simple, very simple yani. Dalili ya kijana ambaye atakuwa maskini milele, huwa anatamani kupata pesa. Ukimsikia maneno yake, ukitega sikio ukamsikiliza maneno yanatoka kinywa chake, anasema yani ni hela tu, natafuta pesa tu, yani hela ingekuwepo kila kitu kingekuwa poa sana. Okay, unatafuta shilingi ngapi? Anakwambia hela yoyote tu. Okay. Kwa hiyo ukiajiriwa kwa shilingi ngapi wewe unaweza ukapata hela kuanzia mimi kwa kweli ni mshahara wowote, ili mradi tu niwe na kipato. Ukimuuliza tena, kwa hiyo mtu akikupa mtaji wa shilingi ngapi unaweza ukakusaidia ukapata biashara, ukafanya biashara ambayo unadhani wewe unaweza ukaifanya na unaipenda. Anasema ni kiasi chochote tu. Kwa mtu huyo unagundua kabisa huyu mtu ajui na ana dalili kubwa ya kuwa maskini. Dalili hiyo sana iweka vizuri kiufupi kwamba kijana ambaye atakuwa maskini milele huwa hajui cha kufanya, na akipata cha kufanya huwa hana standard, hana ubora wake ambao akiweka katika shughuli yake unaleta thamani, inampa pesa kubwa. Wengi mmewaona hata wasanii nini, akiweka tu muziki wake unakuwa unafanana na watu wengine. Yeye hana ladha yake, anaiga ladha ya mtu mwingine. Kwa hiyo anatafuta tu pesa. Kwa huyo lazima afe kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo fani. Kwa dalili ya kijana ambaye anakwenda kufanikiwa, hutafuta kitu cha kufanya, hatafuti pesa, anatafuta kitu cha kufanya kitakachompa pesa. Kwa hiyo kama wewe unatafuta pesa, maana una dalili ya kuwa maskini. Lakini kama unatafuta kitu cha kufanya ili ukifanye kwa ubora, wewe kuwa tajiri haikwepeki. Yaani utakuwa unaomba mibaraka tu. Na Bible inasema nitabariki kazi ya mikono yenu, sio nitabariki pesa mpate pesa. Hapana, atabariki kazi ya mikono yetu. Kijana yule tajiri, tafuta kitu cha kufanya. Ukikipata cha kufanya, kifanye kwa ubora. Uwe na rangi yako, uwe na ladha yako, uwe na ubora wako ambao hakuna mtu mwingine anaweza kufit, anaweza kufikia. Mimi ni Bwana Focus na kuletea mafanikio yako. Endelea kushare message hii ili watu wote tuwe na maisha bora. Bye bye.